Mtazamaji na msikilizaji, karibu sana tena sana katika mtandao huu wa YouTube Somo Sifika Channel. Kama kawaida, jina ni lile lile, Mwalimu Alex Nyaga, mwalimu ambaye ni shabiki wa lugha ya Kiswahili. Leo naukaribisha ewe mtazamaji na msikilizaji, niweze kukujuza kwamba kitengo cha Somo Sifika Channel ni cha kuwaelimisha na kuwajuza mengi kuhusu lugha ya Kiswahili. Basi nakukaribisha hapa nyuma nina bango ambalo lina mambo ambayo naenda kushughulikia. Wiki iliyopita tumekuwa tukiangazia mambo ya uandishi wa insha na naamini kwamba uliweza kufaidika sana kupitia insha ambazo nimeweza kushughulikia, insha mbili, Panya Aliyenaswa na Paka na Ndoto ya Ajabu. Naamini kwamba uliweza kujinyakulia misamiati na kupata maarifa mbalimbali. Basi hapo awali nilikuwa nimeanza kuzungumzia kuhusu aina za maneno, na nikaweza kuangazia nomino barabara. Leo sasa niko katika sehemu ya pili ambayo ni kivumishi. Basi katika wakati nilikuwa naelezea hapo awali, samahani, niliweza kuelezea kivumishi ni nini. Nikasema kivumishi ni neno ambalo linalofafanua ama linaloeleza zaidi kuhusu nomino. Na leo tunaangazia vivumishi mbalimbali. Haya, hebu tusome hapa kile ambacho nimeandika. Nimesema kwamba kivumishi ni neno linaloeleza au kufafanua zaidi kuhusu nomino. Huku ni kumaanisha nini? Katika Kiingereza tulisema kivumishi huitwa adjective. Haya ni maneno ambayo sharti pawe na nomino, kisha baada ya nomino kuna neno ambalo linafafanua zaidi kuhusu nomino ambayo imetajwa kulingana na ngeli. Basi nataka nikuelekeze kidogo tuweze, vivumishi ni vingi sana, lakini kwa leo nataka tuweze kuangazia vivumishi aina nne, kisha kutoka pale najua utaweza kunyakulia maarifa kemkem. Kuna aina mbalimbali za vivumishi. Kwanza kabisa kuna vivumishi vya sifa. Vivumishi vya sifa hivi ni vivumishi ambavyo vinatoa sifa za kile ambacho kinazungumziwa. Vivumishi vya sifa, na sifa hizo zi vitengo viwili. Tunapozungumzia kuhusu sifa, kuna sifa mara mbili. Kuna sifa ambayo ni ambishi. Sifa ambishi maana yake ni kumaanisha ni sifa ambayo inachukua kiambishi ngeli. Kuna kitu naweza kuongezea pale mwanzo. Ukipewa sifa fulani, unaweza ukaongezea nini? Kitu fulani pale mwanzo. Kwa mfano, nimekupatia sifa kama bovu, bovu, bovu. Nikitumia kwa mfano ngeli ya kivi, nitasema kiatu kibovu. Ile ki ambayo nimeongezea pale mbele, hiyo ndio inaitwa kiambishi ngeli. Kwa hivyo kuna sifa ambayo inaitwa sifa ambishi ambayo inachukua kiambishi ngeli. Kuna sifa ambayo ni sifa huru, sifa kapa, kumaanisha kwamba sifa hii haichukui kiambishi ngeli, hakuna kuongezea mzizi wowote. Hebu tazama mfano pale, mtoto mzuri anasoma pole pole. Sifa pale ni zuri, lakini ukiangalia pale kuna kiambishi ngeli ambacho nimeongezea pale mm. Ile mm inamaanisha ni kiambishi ngeli, kumaanisha nimetumia neno mtoto ngeli ya awa. Hebu chukulia kwa mfano neno hili kwa mfano nimetumia neno kama nomino kama nyumba. Nitasema kwamba nyumba nzuri, nyumba nzuri. Ile itakuwa kiambishi ngeli. Kwa hivyo viambishi ngeli vinaandamana kulingana na ngeli ambayo unazungumzia. Na hapa tumesema kwamba kuna sifa ambayo ni kapa. Sifa kapa ni kumaanisha haichukui kiambishi ngeli. Sifa kapa ni nyingi sana. Hebu mtazamaji na msikilizaji, hebu tuanze kuhesabu. Nataka vidole vyangu ni vidole 10. Kwa mfano, tunasema kwa mfano kidole kimoja, kimoja, vidole viwili, viwili, vidole vitatu, vidole vine, vidole vitano. Tukifika sita, hatutasema vidole visita, tutasema vidole sita. Kumaanisha sita ni kivumishi Kapa haitachukua kiambishi ngeli. Sitaweza kusema vidole visaba, nitasema vidole saba, kumaanisha ile saba pia ni kapa. Vidole vinane, vinane si kapa. Lakini sitasema vidole vitisa, vidole tisa, kumaanisha tisa pia itakuwa kapa. Vidole vikumi, hakuna vitu kama vikumi, itakuwa vidole 10. Kwa hivyo 10 kumaanisha ni kapa. Hodari, yeye ni mtu hodari sana, si mhodari. Mwanafunzi safi, usio kasema mwanafunzi msafi, kumaanisha pale safi itakuwa kivumishi cha sifa ambayo ni kapa. Kwa hivyo mtazamaji na msikilizaji, tunapozungumzia kuhusu sifa, elewa kwamba kuna sifa aina mbili. Kuna sifa ambishi ambayo tumesema inachukua kiambishi ngeli, kisha kuna sifa kapa ambayo haichukui kiambishi ngeli. Na nimekupa mfano mzuri sana, mtoto mzuri anasoma polepole. Neno mzuri pale itakuwa sifa ambayo ni ambishi. Lakini ikisema mwalimu hodari atafunza kesho, ile hodari itakuwa sifa, lakini sifa ambayo ni kapa. Nafikiri mtazamaji tu pamoja na unanipata vizuri. Kisha tuelekee katika kivumishi kingine ambacho kinaitwa kivumishi kiashiria ama vivumishi viashiria. Kuashiria ni kuonyesha, vivumishi vionyeshi. Aina hii ya viashiria ni aina tatu. Kumbuka tumesema kuashiria ni kuonyesha. Unaweza kuonyesha kitu ambacho kiko karibu na wewe, kiko mbali kidogo au mbali kabisa. Kuashiria. Kwa mfano unaposema, kwa mfano hapa niseme rula kama hii. Hii ni rula. Hii ikiwa mbali kidogo nasema hiyo. Ikiwa mbali kabisa nasema ile. Kama ni mtu nasema mtu huyu, huyu, kumaanisha yu karibu na mimi. Akiwa mbali kidogo nasema mtu huyo, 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 huyo. Kisha akiwa mbali kabisa nasema mtu yule. Chukulia kwa mfano, chukulia kiatu. Siwezi kusema kiatu huu. Kiatu lazima nitawale ngeli. Kiatu ni ngeli ya kivi. Kiatu hiki, kiatu hicho, kiatu kile. Na kama ni yai, yai ngeli ya lia, yai hili, yai hilo, yai lile. Hivyo ni viashiria ama vionyeshi, naonyesha mahali kitu kilipo. Kwa hivyo kuna kivumishi kiashiria. Kuashiria tumesema ni kuonyesha, kuonyesha, ndiposa vinaitwa vivumishi viashiria au vivumishi vionyeshi. Naam. Tazama mfano wangu hapa. Mama huyo anaimba, kumaanisha mama ambaye anazungumziwa yu mbali kidogo. Nakumbuka sana neno hili ndio nimesema ni kivumishi. Ukiangalia hapa kuna nomino, hapa kuna kivumishi. Kwa hivyo huyo inazungumzia kuhusu nini? Mama. Mama huyo anaimba. Hiki ni kivumishi kiashiria. Angalia hapa nimeandika huyu, huyo, yule, kumaanisha huyu yu karibu, huyo mbali kidogo, yule mbali sana au mbali zaidi. Naam, kwa hivyo vivumishi viashiria tumesema ni vile ambavyo vinaonyesha mahali kitu au mtu alipo. Anawezekana kama yuko mbali ama labda mbali kidogo au labda karibu. Mtazamaji, tuendelee tuweze kuingia katika kitengo cha tatu. Kuna vimilikishi. Vivumishi vimilikishi. Kumiliki ni kusema nini? Kumiliki ni kuwa na kitu, kuwa na. Kwa mfano ninaposema mimi ninamiliki baiskeli, ninamaanisha kwamba mimi nina baiskeli. Kwa hivyo kumiliki tumesema ni kuwa na kitu. Katika Kiingereza tunasema to possess, to possess something, yani kuwa na kitu. Kitu ni cha nani? Kwa hivyo tunapozungumzia kuhusu vimilikishi, mtazamaji na msikilizaji, tunapozungumzia kuhusu vivumishi vimilikishi, tunatumia kitu kinaitwa nafsi. Tunatumia nafsi. Nafsi sana sana tunaangazia nafsi pale kwa kuwa nafsi, kwa mfano kama nafsi ni mimi nina kitu fulani. Naweza kuwa mimi nina kitu changu. Kama ni wewe una kitu chako. Kama ni yeye ana kitu chake, mambo kama yale. Kwa hivyo tukifika hapo nitaweza kuelezea zaidi, lakini kwa leo ningetaka uweze kuelewa kuhusu vimilikishi vizuri pale. Tumesema kumiliki ni kuwa na kitu. Kwa mfano angalia mfano hapa, kikombe changu kilipotea jana. Kikombe changu, nani? Changu. Ndiposa amesema lazima tuangazie nafsi. Nani changu? Nani? Mimi. Mimi. Nafsi ni ngapi?
Nafsi ni tatu. Kuna mimi, kuna wewe na kuna yeye. Watu watatu. Mimi ndio mtu wa kwanza ama nafsi ya kwanza. Nafsi ya pili ni wewe, nafsi ya tatu ni yeye. Sasa wingi wa mimi tutasema ni sisi, sisi. Wingi wa wewe tutasema ni nyinyi. Wingi wa yeye ni wao. Kwa hivyo pale tunatumia vimilikishi pale, tunatumia vimilikishi ambao tumesema ni kuwa na kitu. Kikombe changu, changu, changu mimi. Hebu angalia hapa, angu, etu. Kwa mfano sentence kama hii, kikombe changu kilipotea jana. Nataka tuandike wingi wa sentence hii. Kikombe changu kilipotea jana. Kumbuka wingi wa angu itakuwa etu. Kwa hivyo nitasema wingi, vikombe vyetu vilipotea jana. Kumbuka imebandika sasa sema vikombe vyangu, vikombe angu inakuwa nini? Etu. Vikombe vyetu vilipotea jana. Hebu tutumie ako. Kikombe chako kilipotea jana. Haya, wingi nitasema vikombe vyenu. Kumbuka imetoka ako sema enda enu. Vikombe vyenu vilipotea jana. Twende nafsi ya tatu pale ake. Kikombe chake kilipotea jana. Wingi itakuwa nini? Au itakuwa vikombe vyao vilipotea jana. Mtazamaji na msikilizaji, ukitaka kukumbuka vimilikishi, kuna wimbo mfupi ningetaka nikuimbie kuhusu vimilikishi. Angu, etu, ako, enu, ake, ao, angu, etu, ako, enu, ake, ao. Hivyo ni vimilikishi. Angu, etu, ako, enu, ake, ao, angu, etu, ako, enu, ake, ao. Hivyo ni vimilikishi. Kwa hivyo vimilikishi tunatumia angu, etu, ako, enu, ake, ao. Mtazamaji na msikilizaji, ninaamini kwamba umeanza kunielewa sasa ninapozungumzia kuhusu vimilikishi. Tumesema kumiliki kitu ni kuwa na kitu. Kama una gari, utasema gari lako. Kumaanisha wewe umemiliki gari, gari ni lako, si la mtu mwingine. Gari ni lako. Kama kuna kitu fulani unacho, hicho ni chako ama ni chenu. Mnamiliki, mnakuwa na mali, ni mali yenu. Mtazamaji, pia kuna aina nyingine ya kivumishi inaitwa kivumishi kiulizi. Vivumishi viulizi. Haya ni hivi ni viulizi, ni vivumishi samahani, ambavyo vinaulizia maswali. Tunatumia kwa mfano kiulizi p, kiulizi p, kiulizi ngapi, kiulizi gani. Kwa mfano p, tutumie ngeli gani? Tutumie ngeli kwa mfano ngeli ya lia. Aha, ngeli ya lia. Kwa mfano neno kama lipi? Neno kama kabati. Kabati lipi limepotea? Shati lipi litashonwa? Kumbuka nimetumia li kwa sababu ni ngeli ya lia. Kwa mfano kama ingetumia ngeli kama ya easy, tuseme nyumba. Nyumba ipi itajengwa? Wingi, nyumba zipi zitajengwa? Lazima uangazie ngeli vizuri. Kama ni maji, maji ni ngeli ya ya, ya. Maji yepi yatachotwa? Wingi itabaki vivyo hivyo. Maji yepi yatapikwa? Ngeli ya u, u kwa mfano, ugali. Ugali upi utapikwa? Wingi tabaki vivyo hivyo. Kwa hivyo, mtazamaji na msikilizaji, kiulizi p lazima uweze kuangazia kulingana na ngeli ambayo unazungumzia. Hebu angalia kiulizi ngapi. Kiulizi ngapi, mtazamaji na msikilizaji? Ningetaka unielewe vizuri kuhusu ngapi. Ngapi haitumiki katika umoja. Ngapi inatumika katika wingi peke yake. Kwa mfano, ni makosa kusema, kwa mfano kama una kitu kimoja, useme ni maembe ngapi ama ni embe ngapi? La hasha. Ngapi inatumika katika wingi peke yake. Kwa mfano, ni maembe mangapi yalipotea? Maembe pale ni wingi. Siwezi kusema ni embe ngapi? La hasha.
Ngapi inatumika katika wingi. Hivyo ndivyo nafaa kufahamu hivyo. Kwa hivyo wakati wote utaamua kutumia ngapi, uelewe kwamba unatumia katika wingi peke yake. Kisha kuna gani. Gani ni kiulizi ambacho hakichukui kiambishi ngeli. Kumbuka pale juu tulisema kuna sifa ambazo zinaitwa sifa kapa ambazo hazichukui viambishi ngeli. Hapa tumepata kuna kiulizi kingine, kivumishi kiulizi ambacho hakichukui kiambishi ngeli, kinaitwa gani. Ni makosa kusema kwa mfano ni mwanafunzi mgani, ni mwanafunzi mgani atakaenda sokoni, mwanafunzi mgani. Hakuna jina kama mgani. Ni mwanafunzi gani, ni wanafunzi gani watafanya hivi na hivi. Gani haibadiliki, gani inabaki vivyo hivyo katika umoja na katika wingi. Kwa hivyo gani haitabadilika. Kwa mfano, gari lipi litasafiri kesho kutwa? Na kama ni wingi nitasema vivyo hivyo tu, magari yepi, magari yepi yatasafiri kesho kutwa. Kama nimetumia kwa mfano gani, niseme magari gani, si magari magani, la hasha, magari gani yatasafiri kesho kutwa. Kama natumia ngapi, siwezi sema gari ngapi, gari ngapi litasafiri, la hasha. Magari, nimetumia wingi, magari mangapi yatasafiri kesho kutwa. Mtazamaji na msikilizaji, vivumishi ni aina ainati. Vivumishi ni kochokocho. Kipindi ambacho kitafuata nitaweza kukuelezea baadhi ya vivumishi vingine ambavyo sitaweza kukuelezea mahali hapa. Nikikutajia tu kidogo, nikuonyeshe kidogo uweze kujua kuna aina ya vivumishi vingine ambavyo sijaweza kuvitaja. Kuna vivumishi inaitwa vivumishi vya pekee au vivumishi halisi, bado sijashughulikia hivyo. Kuna vivumishi radidi. Kuradidi ni kurudia rudia. Kuna vivumishi visisitizi. Kisha kuna vivumishi vya idadi. Na idadi iko mara tatu. Nitaweza kuelezea vizuri kipindi ambacho inaenda kufuata. Nitaweza kushughulikia vivumishi vya idadi, nizungumzie kuhusu vivumishi vya pekee, nizungumzie kuhusu vivumishi radidi na visisitizi, ili uweze kuelewa zaidi kuhusu vivumishi. Kwa leo nilikuwa nataka tuweze kuangazia vivumishi aina nne peke yake. Siku ambayo inafuata, siku ya Jumapili, nitaweza kuelezea vivumishi vingine ambavyo vimesalia. Mtazamaji na msikilizaji, na ewe mwanafunzi, iwapo una swali lolote kuhusiana na kivumishi, na si kivumishi pekee, kama aina za maneno, kama kuna kitu ambacho nasikia kinakutatiza, usiogope, usichelee kuuliza. Uliza, niandikie tu arafa pale, niambie mwalimu na tatizo fulani, ama kama ni sentensi fulani uelewi kuainisha aina za maneno, niandikie sentensi pale, nitaweza kukuainishia sentensi hiyo ili uweze kumakinika ama uweze kuendelea vizuri katika masomo yako. Asante sana kunisikiliza. Tutapatana siku ya Jumapili, na kumbuka tunapatana kuanzia saa 2:30. Kuanzia saa 2:30 ndio tunapatana siku ya Dominika. Asante sana kunisikiliza, ubarikiwe sana unapoendelea kunitazama, unapoendelea kupigia Kiswahili debe jinsi ninavyoendelea kupigia debe, hakika utaweza kubarikiwa zaidi. Mungu akubariki.